Anzia chini, maisha ya tabu, nyumba ya kawaida, ndoto zilikuwa kubwa. Kila hatua mbele ilihitaji uvumilivu. Leo dunia yashuhudia nguvu ya bidii. Machozi yakageuka tabasamu, kila changamoto ikawa darasa. Kwa imani, kazi na subira, ndoto zikaanza kuwa kweli. Safari ya Simba kutoka chini juu, hakukata tamaa, akaendelea tu. Leo anangaza kama nyota angani, kila hatua yake ni ushindi wa kweli. Safari ya Simba funzo kwa wengi, ukifanya bidii ndoto zitafika.
Karibu tena kwenye Bright Path Trending Kenya. Leo tunasimulia maisha ya mmoja wa wasanii wakubwa zaidi Afrika. Huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz, ambaye jina lake halisi ni Naseeb Abdul Juma Issack. Kutoka mitaa ya Tandale jijini Dar es Salaam, akiwa mtoto wa familia ya kawaida hadi kuwa msanii anayejaza viwanja, mumiliki wa kampuni kubwa ya burudani na mmoja wa Waswahili wanaojulikana duniani. Katika video hii tutazungumzia utoto wake, shule alizosoma, maisha kabla ya umaarufu, kazi alizofanya ili kujikimu, safari yake ya muziki, nyimbo zake zilizomfanya avuke mipaka, mahusiano yake, watoto wake, biashara zake na mafanikio yaliyomfanya kuitwa mfalme wa Bongo Flava. Kaa nami hadi mwisho kwa sababu kuna mambo mengi ambayo huenda hukuwa unajua kuhusu safari ya Diamond Platnumz.
You are watching Bright Path Trending KE.
Diamond Platnumz alizaliwa tarehe 2 Oktoba mwaka wa 1989, ingawa baadhi ya wasifu hutaja alizaliwa Kigoma. Alikulia Tandale, Dar es Salaam, ambako ndiko watu wengi humtambua alikokulia. Alilelewa na mamake Sanura Kassim maarufu kama Mama Dangote. Familia yao haikuwa na maisha ya kifahari. Walikuwa wakipambana kama familia nyingine za kawaida za Kitanzania. Diamond mwenyewe amewahi kueleza kwamba maisha ya utotoni hayakuwa rahisi. Wakati mwingine familia ilikosa mahitaji muhimu, jambo lililomfanya ajifunze mapema umuhimu wa kufanya kazi kwa bidii. Akiwa mdogo alipenda sana muziki. Aliimba nyumbani, shuleni na kwenye shughuli mbalimbali. Ingawa watu wengi waliona ni ndoto ya kawaida ya mtoto, yeye aliamini siku moja angekuwa msanii mkubwa. Diamond alianza elimu ya awali katika Chakula Bora Nursery School kabla ya kujiunga na shule ya msingi Tandale Magharibi. Baada ya kumaliza elimu ya msingi, hakupata nafasi ya kuendelea na masomo ya sekondari kutokana na changamoto za kifedha zilizokuwa zikikabili familia yake. Hilo lilimlazimu kutafuta njia nyingine za kujenga maisha yake. Badala ya kukata tamaa, alianza kufanya kazi mbalimbali huku akiendelea kushikilia ndoto yake ya kukuwa mwana muziki. Kabla ya kuwa star mkubwa, Diamond alifanya kazi ndogo ndogo ili kujipatia kipato. Aliuza nguo, Alifanya biashara za kawaida na alijishughulisha na shughuli mbalimbali za kujikimu huku akikusanya fedha kidogo kidogo kwa ajili ya kurekodi nyimbo zake.
Nilianzia chini, maisha ya tabu, nyumba ya kawaida, ndoto zilikuwa kubwa, kila hatua mbele ilihitaji uvumilivu.
Kila alipopata fedha kidogo, alipeleka studio.
Leo dunia yashuhudia nguvu ya bidii, machozi yakageuka tabasamu,
Wakati mwingine alikosa hata nauli ya kwenda kurekodi, lakini hakuwahi kuacha kuamini ndoto yake.
kila changamoto ikawa darasa kwa
Miaka hiyo ndiyo iliyomjenga kuwa mtu anayejituma sana na kuthamini kila hatua ya mafanikio yake.
ndoto zikaanza kuwa kweli. Safari ya simba kutoka chini juu,
Baada ya juhudi nyingi, Diamond alianza kurekodi nyimbo zake. Haikuwa rahisi kupata nafasi redioni wala televisheni. Lakini alipoendelea kuboresha uwezo wake wa kuandika na kuimba, alianza kutoa nyimbo zilizovutia watu taratibu. Baadhi ya nyimbo zake za mwanzo zilianza kumjenga kimziki na kumtambulisha kwenye tasnia ya Bongo Flava kabla hajalipuka rasmi. Hatua kwa hatua, jina lake likaanza kusikika Tanzania nzima, kisha Afrika Mashariki na baadaye bara nzima la Afrika. Huu ndio ulikuwa mwanzo wa safari iliyomgeuza kutoka kijana wa Tandale hadi kuwa mmoja wa wasanii wakubwa kabisa wa Bongo Flava.
Usidharau mwanzo mdogo, kesho inaweza kubadilika. Amini ndoto zako kila siku.
Umaarufu wa Diamond ulipaa zaidi kupitia nyimbo zilizovuka mipaka na kupendwa sana na mashabiki. Baadhi ya nyimbo zake zilizomjenga kimataifa ni kama Kamwambie, wimbo uliompa heshima kubwa kwenye Bongo Flava, Number One feat Davido, uliomfungulia milango ya Afrika Magharibi, Mario, Nasema Nawe, Nitampata Wapi, Jeje, Bado feat Rayvanny, African Beauty feat Omarion, Waah feat Koffi Olomide, Yope Remix feat Innoss'B. Nyimbo hizi zilimfanya Diamond asikike si Tanzania tu, bali Afrika nzima na hata nje ya bara la Afrika. Baada ya kupata mafanikio ya kwanza, Diamond hakuridhika. Aliendelea kutoa nyimbo zilizovuma, kufanya maonyesho makubwa na kushirikiana na wasanii kutoka nchi mbalimbali za Afrika na nje ya Afrika. Umaarufu wake uliongezeka kwa kiasi na akaanzisha WCB Wasafi, kampuni iliyowasaidia wasanii wengi kupata nafasi ya kuonyesha vipaji vyao. Pia ameanzisha Wasafi Media na biashara nyingine mbali mbali.
Ndoto zikaanza kuwa kweli. Safari ya simba kutoka chini juu, hakukata tamaa, akaendelea tu. Leo anaangaza kama nyota angani, kila hatua yake ni ushindi wa kweli. Safari ya simba ni
Mbali na muziki, maisha ya Diamond yamekuwa yakifuatiliwa sana kutokana na mahusiano yake. Amewahi kuwa mwenye mahusiano yaliyovutia mijadala na amebarikiwa kupata watoto na wenzi tofauti.
Leo dunia yashuhudia nguvu ya bidii.
Na Zari Hassan alipata watoto wawili, Tiffah Dangote na Nillan.
Kwa imani, kazi na subira, ndoto zikaanza kuwa kweli. Safari
Baadaye alipata mtoto mwingine, Dylan, na Hamisa Mobetto.
Leo anaangaza kama nyota angani, kila
2019 alipata mtoto wa kiume Naseeb Junior na Tanasha Donna.
Kutoka mitaani hadi majukwani, kutoka kwenye mapambano.
Katika miaka ya hivi karibuni, uhusiano wake na Zuchu umekuwa ukifuatiliwa sana na mashabiki. Wawili hao walithibitisha ndoa ya Kiislamu mwaka wa 2025. Hivi karibuni wamebarikiwa na mtoto mrembo, akamuita mamake Diamond. Hapo tunavyoona mtoto mrembo kabisa, mtoto wa kike ambaye wamebarikiwa na Mwenyezi Mungu, mashallah, mtoto mrembo kabisa. Kwa sasa hivi Diamond ana watoto 5.
Awe mfano wa kutokata tamaa, maisha hubadilika.
Leo Diamond Platnumz si tu msanii, bali ni mwanabiashara, mwajiri na mmoja wa watu wenye ushawishi mkubwa katika tasnia ya burudani Afrika. Safari yake inaonyesha kuwa haijalishi umetoka wapi, ukiwa na ndoto, bidii na uvumilivu, unaweza kufika mbali kuliko ulivyowahi kufikiria.
Hadi mafanikio, majumba, safari, heshima duniani, lakini chanzo chake ni moyo wa
Je, ni wimbo gani wa Diamond unaoupenda zaidi? Tuandikie kwenye maoni. Usisahau kulike video hii, kusubscribe Bright Path Trending Kenya, kuwasha kengele ya arifa na kushare video hii kwa marafiki zako. Asante sana kwa kutazama, tukutane kwenye video nyingine. I love you, nawapenda.
Mfano wa kutokata tamaa, maisha hubadilika.